Tuko hapa leo kuzika Uber na Bolt. Tumechoka. We have been trying, tumejaribu kuwa engage kwa miaka karibu minne mitano sasa, tukijaribu kushukisha commission zao, pia watuongezee bei kidogo kulingana na vile mambo yanavyoenda, mafuta yameenda juu, gharama ya maisha pia imeenda juu, lakini imekuwa haiwezekani. Sasa tumepata bwana mpya na tumekaa naye kwa meza, tumefanya mkataba ya kufanya kazi na tumeridhika naye. Sasa leo tuko hapa kuhama officially from all those other apps kuelekea kwa MyRide.
We are tired of international apps kwa sababu zinatunyanyasa sana. Fuel prices are going up every day. Life is going up every day. We have families to feed, we have dependents, people who are looking, we are depending on us, will not look back on this. So Uber has to go, Bolt has to go. We have the vehicles, let us keep our vehicles, and the Uber and the Bolt will keep their app. We don't need it anymore.
Sisi tuko hapa kwa madhumuni moja tu siku ya leo. Ni siku ambayo tumeingojea kwa muda mrefu, ikiwa tunaona wale waegezaji wa apps za Bolt na Uber wamekuwa wanaendelea kutunyanyasa, na kila wakati tukitafuta nafasi hata tuweze kuketi nao inakuwa ni vigumu, kwa maana hizi apps ni za watu wa nchi za nje. Sasa kupatana imekuwa ni shida, ila wanazidi tu kutuumiza. Magari tunanyang'anywa, wenye magari wa loan hazijalipwa. Mwenye gari ambaye amekupatia driver gari anapata hakuna kitu nampelekea, anachukua gari yake, anaona afadhali kae nyumbani. Sasa sisi madriver imetuumiza sana, na hii ndio imekuwa ni hali yetu ya kupata unga ya siku. Ikiwa unarudi nyumbani unaenda bila mkono mtupu, hata jamii yako wanaweza kutoroka. Hiyo ndio shida tunayo. Kwa hivyo leo tumeamua sote tunahama, tumepata mtu ambaye anatuelewa, ambaye anaitwa MyRide App. Tumeongea na wateja wetu wote, tumewambia kutokea leo wakitaka kusafiri waitishe usafiri kupitia kwa MyRide App.